Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqh na bado tupo katika sala ya Ijumaa, na leo tutazungumza kuhusu sunan aljumaa, sunna za sala ya Ijumaa. Ndugu zangu Waislamu, sunna au adab yanbaghi an yatakhalla biha, yanapaswa awe amejivisha na kujipamba nayo mwenye kutekeleza ibada ya Jumaa. Basi jambo la kwanza kabisa miongoni mwa sunna al-ightisal, kukoga. Na hii al-ghuslu, kukoga yaumu Jumaa wajib, ni jambo zuri lililosisitizwa ala kulli muhtalim, kila aliyobaleghe. Na kisha kusudiwa hapa wajibu kama ilivyokuja katika hadithi hii kwa ajili ya kutia mkazo tu, taakid alayhi, kutia mkazo, si kama ndio lazima au ni fardhi. Ni jambo ambalo lililosisitizwa katika sunna ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo jingine ndugu zangu Waislamu, atatayub, kujitia manukato, wa tasawuk, na kupiga brush, wa tazayun, na kujisafisha na kujipamba zaidi. Hii vile vile ni katika sunna za siku ya Ijumaa. Sunna nyingine ndugu zangu Waislamu, atabkiru lissalat, kwenda mapema kwa ajili ya kutekeleza ibada ya sala, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yeyote atakayekwenda msikitini mapema basi fakaannama qarraba badana, kama amejikaribisha mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kupata ngamia. Kisha atakayekwenda wa pili kama amepata ng'ombe, na watatu kama aliyopata kondoo, na wanne kama aliyopata kuku, na watano kama aliyopata yai. Naam. Na jambo la nne katika sunna, al-ijtihadu fi dhikri wad-du'ai tukhyiya li sa'ati ijaba, ajitahidi sana kuleta dhikri na dua ili apate kusadif saa ya kujibiwa, kwa sababu kuna siku au kuna muda, saatun, kipindi cha saa, la yusadifuha abdun muslim, hayusadif, haimkuti mja muislam, wa huwa qaimun yusalli, hali yakuwa amesimama na sali, yasalu llaha shay'an illa a'tahu iyyah, akawa anamuomba Allah chochote isipokuwa Allah tampa. Jambo la tano ndugu zangu Waislamu, al-ikthar min as-salati ala an-nabii yawm al-jum'ah wa lailatahu, kukithirisha sana kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyothibiti, inna min afdal ayyamikum yawm al-jum'ah, hakika miongoni mwa siku zilizokuwa bora kwa nyinyi ni siku ya Ijumaa. Faakthiru alayya min as-salati, basi kithirisheni kwa nyinyi juu yangu munisalie. Fa inna salatakum ma'rudatun alayya, kwani sala zenu au dua zenu zina niweka wazi juu yangu, yani zinaonekana na kuhisi wazi wazi kama fulani fulani kanisomea. Ndugu zangu Waislamu, vile vile katika sunna qira'atu surati al-Kahf yawm al-jum'a, kusoma surati al-Kahf siku ya Ijumaa, kwa kauli yake aliposema inna man qaraa surati al-Kahf, hakika yule ambaye atakayesoma surati al-Kahf yawm al-jum'a, siku ya Ijumaa, adaa lahu min an-nuri ma baina jum'atayn, atakuwa na nur, atakuwa na uongofu.
Atakuwa na mafanikio baina ya Jumaa mbili, yani hiyo iliyomkuta na inayofuata. Wallahu a'lamu ahkam.